Wa parokia teule ya Maria Magdalena Etaro. Moja, utangulizi. Mhashamu Baba Askofu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya tunapokutana leo Julai 6, 2025. Pamoja na shukrani hizo, tunaomba kuwasilisha kwako taarifa fupi ya utendaji wa shughuli za kiuchungaji na maendeleo ndani ya parokia yetu teule ya Mtakatifu Maria Magdalena Etaro kwa kipindi cha miaka 4 toka kupewa hadhi ya parokia teule mnamo Desemba 25, 2020 kutoka kwa kigango cha Mtakatifu Francisco Asizi kilichokuwa sehemu ya parokia ya Nyegina tangu mwaka 1974 kilipoanzishwa chini ya wamisionari wa Maryknoll Padri Kenneth Sullivan MM ambaye sasa ni marehemu, apumzike kwa amani. Mhashamu Baba Askofu, toka kuanzishwa kutolewa huduma za kichungaji katika eneo hili la Etaro mitarafu kigango chini ya parokia ya Nyegina, tunapenda kutambua michango na majitoleo ya watu mbalimbali, hususani viongozi wetu kama mwenyekiti wetu wa kwanza ndugu Grigori Manumbu Kyaro, na wakati huo kigango kilikuwa chini ya ulinzi wa Mtakatifu Paulo Mtume, kabla ya hapo baadaye kubadilishwa kuwa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mhashamu Baba Askofu, kigango cha Etaro kiliendelea kukua siku kwa siku kwa idadi ya watu kuongezeka sambamba na mahitaji ya kiuchungaji, na paroko wa wakati huo Padri Ambrose Chacha kwa kushirikiana na waamini wakaanzisha wazo la kujenga kanisa. Hata hivyo, Padri Ambrose hakufanikiwa kutekeleza hamu yake hiyo kutokana na kuhamia parokia Musoma mjini mnamo mwaka 1996 na nafasi yake kuchukuliwa na Padri Leo Kazeri ambaye alipofika aliamua kufufua na kuendeleza wazo hilo. Mnamo Mei 3, 2003 mtangulizi wako Mhashamu Askofu Justin Tetemu Samba alizindua ujenzi wa kanisa kwa kuweka jiwe la msingi. Mhashamu Baba Askofu, ujenzi huo uliendelea mpaka mwaka 2010 ulipokamilika kwa kiwango kikubwa cha kutosha watu kuweza kutumia kusali. Ndipo ulipobariki kanisa hili na kuliweka chini ya ulinzi wa Mtakatifu Francisco wa Asizi na kuruhusu litumike huku likiwa linakamilishwa kwa baadhi ya mambo ambayo baadhi yamekwisha fanyiwa utekelezaji na mengine tunaendelea nayo hata sasa. Sehemu ya pili, hali ya parokia teule kwa sasa. Mhashamu Baba Askofu, toka kupewa hadhi ya kuwa parokia teule baada ya tamko lako la Desemba 25, 2020 chini ya uongozi wa Msinyori Aristariki Bahati na Padri Sebule, parokia yetu imepiga hatua kadhaa kupitia wachungaji wetu hao na uongozi wa halmashauri ya walei chini ya mwenyekiti wa Mwalimu Francis Magolima na viongozi wenzake wa ngazi zote. Mhashamu Baba Askofu, wachungaji wetu walipendekeza kubadilishwa jina la msimamizi wa parokia kuondoa mkanganyo ambao ungejitokeza kwa jina hilo, kwani tayari jina hilo la parokia Mtakatifu Francisco Asizi lilikuwa linatumika kwa parokia ya Mugumu iliyoanzishwa mwaka 1975. Baada ya kuwashirikisha viongozi na waamini, ndipo jina la Mtakatifu Maria Magdalena likakubalika na wengi kutajwa rasmi kuwa msimamizi wa parokia yetu teule ya Etaro. Mhashamu Baba Askofu, kwa hakika tunawashukuru sana wasimamizi wetu wa kwanza Msinyori Bahati na Padri Sebule kwa jinsi walivyoshirikiana nasi kuhakikisha kuwa tunatambua hadhi yetu kama parokia teule na kuanza kubeba majukumu ya kiparokia. Walifanya kila linalowezekana na linalodaiwa na sheria ya uanzishwaji wa parokia Kuona kuwa mahitaji ya msingi yanapatikana hapa, ikiwa ni pamoja na kuanza mara moja ujenzi wa nyumba ya wahudumu wa kazi. Mara baada ya kupangiwa utume mpya, Msinyori Bahati mnamo 2023 tulimpokea Padri Benedikto Mkama Ruzangi ambaye aliendeleza mema yaliyoachwa na watangulizi wake kwa kushirikiana vyema na viongozi wa halmashauri ya walei na waamini wa parokia hii teule, hususani kukamilisha ujenzi wa nyumba ya wahudumu ambayo kwa sehemu kubwa imekamilika sasa na hata wahudumu wanaweza kuishi pamoja na mengineyo yahusuyo uchungaji na maendeleo ya kiparokia. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu inamiliki ardhi kihalali kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya vijiji ya ukubwa wa ekari 5 ambazo tulipewa toka nyakati za kigango cha Etaro, wakati huo kupitia mkutano wa kijiji kwa maandishi, na tayari kupitia ofisi ya ardhi jimbo tumeanza mchakato wa kupata hati miliki. Pamoja na ardhi hii tunamiliki katika maeneo ya kuzunguka kanisa. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema na baraka zake, hasa kwa ajili ya watu wake wema. Hivi karibuni kipande cha ardhi cha ukubwa wa ekari 1 katika kijiji cha Msamba, eneo la Kurwera, ambalo lilitolewa bure na mmoja kati ya wanafamilia za Wakristo wenzetu ya Bwana Emmanuel Makongo Majengo na Bi Leokadia Nyamburi, ambao wameshaandika hati ya makabidhiano na tayari tumewasilisha ofisi ya ardhi jimbo kwa mchakato wa kisheria zaidi ili tupate rasmi hati ya ardhi hiyo. Sehemu ya tatu, shughuli za uchungaji na uinjilishaji kwa ujumla. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu teule ya Etaro inakadiriwa kuwa na Wakristo zaidi ya 1000 ndani na takribani familia 500 zenye uhitaji mkubwa wa kuimarishwa na kuinjilishwa kwa neno, huduma ya sakramenti na za mapendo. Hivyo tunao mpango kazi, mikakati na ratiba ya kutekeleza hayo yote kwa ushirikiano na msimamizi wa parokia teule, viongozi wa jumuiya nzima na waamini. Tunao utaratibu wa ufundishaji wa dini na utekelezaji kabla ya kupokea sakramenti hapa parokiani, licha ya changamoto ya kukosekana kwa muda katekista aliyeandaliwa, hivyo kulazimika kuwatumia viongozi wa halmashauri ya walei. Hata hivyo, tumejitahidi kukabiliana changamoto hii kwa kumpeleka kijana mmoja katika chuo cha katekesi Komuge mwaka huu na pengine mwaka kesho kumpeleka mwingine. Mhashamu Baba Askofu, parokia hii inahudumia shule tatu za msingi na shule ya sekondari ambazo zote zinahitaji kufikiwa kwa huduma ya kufundisha elimu dini. Hata hivyo, tunakiri kwamba kwa eneo hili hatujafanya vizuri sana, lakini tunakusudia kuitisha semina ya walimu wa Katoliki wanaofundisha katika shule hizo waweze kutusaidia kutekeleza azima yetu. Mhashamu Baba Askofu, licha ya kazi na majukumu mengi alionayo msimamizi wetu katika maeneo mengine anakofanya utume jimboni, bado amekuwa na ratiba ya kuwafikia wagonjwa na wazee kwa huduma za kiroho na pia misa katika familia ndani ya jumuiya ndogo ndogo kadri ya kalenda ya kichungaji ya parokia. Mbali na hayo, uongozi wa halmashauri ya walei na msimamizi wameshirikiana kwa ukaribu zaidi katika kuimarisha jumuiya ndogo ndogo za Kristo na kuamsha ari na moyo wa maisha ya sakramenti pamoja na ugumu wa mioyo uliopo. Lakini wamefanikiwa kwa kiasi fulani kama ambavyo takwimu zinaelekeza hapa chini. Mwaka 2021 walibatizwa watu 58, komunio walipata watu 46, kipaimara mtu mmoja, hapakuwa na ndoa. Mwaka 2022 walibatizwa watu 86, komunio ya kwanza walipata watu 72, kipaimara watu wawili na ndoa familia tatu.
Mwaka 2023 ubatizo walibatizwa watu 82, komunio ya kwanza watu 85, kipaimara kuwepo na ndoa zilipatikana za familia mbili. Mwaka 2024 hatukuwa na ubatizo, lakini ilipatikana ndoa mbili. Mwaka 2025 ubatizo watu 52, komunio ya kwanza watu 27, kipaimara watu 235 na ndoa moja. Ukiangalia kwa miaka mitano ubatizo tumebatiza watu 288, komunio ya kwanza waliopokea walipokea watu 230, kipaimara 238 na ndoa familia 8. Mhashamu Baba Askofu, pamoja na jitihada hizo za kuhakikisha kuwa watu wanafikiwa na kupata huduma, mwamko wa kupokea sakramenti kwa baadhi ya watu bado uko chini, kwani wapo ambao wanaishi bila sakramenti ya ndoa za kikanisa kwa sababu mbalimbali ambazo zimegeuka kuwa vikwazo vya kushiriki komunyo, hata watoto wengi kukosa malezi mfano ya kiroho kutoka kwa wazazi wao. Mhashamu Baba Askofu, hali hii ya kuwa nje ya ushiriki wa sakramenti kwa njia ya vikwazo wakati fulani imepelekea wazazi kuwanyima haki watoto wao wachanga, hata kulazimika kuahirisha ubatizo kama ambavyo sinodi yetu inaelekeza. Pia kuna changamoto kubwa ya Wakristo wengi kutokupenda kushiriki jumuiya ndogo ndogo, hasa wanaume, licha ya jitihada kubwa ya uhamasishaji katika familia kupitia viongozi na mafrateli walipokuwa na utume hapo parokiani mwaka jana. Parokia yetu imegawanywa katika kanda nne: kanda ya Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Mtakatifu Faustina, Mtakatifu Paulo wa Msalaba, zinazoundwa na jumuiya 13 za watakatifu Agostino, Andrea Kagwa, Benedikto, Fideli, Francisco wa Asizi, Ignace wa Loyola, Petro Mtume, Yosefu Mfanyakazi, Luka Mwinjili, Yohane Mtume, Monica, Cecilia na Maria Mama wa Mungu. Pia tunavyo vyama mbalimbali vya kitume parokiani kama WAWATA, UWAKA, utume wa ndoa, Marriage Encounter, utume wa familia, VIWAWA, TYCS, Utoto Mtakatifu wa Yesu, Wito, kwaya za watakatifu Stefano na Francisco wa Asizi. Lakini pia tunakusudia kualika vyama vingine kutoka ndani ya jimbo kufika na kuanzisha vyama kama Moyo Mtakatifu wa Yesu, Radio Maria, Utume wa Sala na vinginevyo, ili kuchochea karama mbalimbali za ibada na uinjilishaji. Mhashamu Baba Askofu, tunamshukuru Mungu pia kwa zawadi ya mito mbalimbali ndani ya parokia yetu, kwani parokia hii imeonyesha ukomavu kiasi fulani katika kuitikia miito mitakatifu ya upadri na utawa na hata ukatikista. Mpaka sasa parokia yetu inayo padri mmoja mzawa, Robert Makanja, watawa wawili wa kike, Flomena Nyamfuru wa AISCA na Veneranda Masai wa Karoro Baromeo, na pia wanafunzi wa utawa Christina Nyantono wa Benediktini Mwanza, Victoria Nyabuluma wa AISCA Baraki, Mariana Kiengu wa Bunda, Michael Kiatiko Nyamkeria wa shirika la Waservitiani na pia katikista mwanafunzi Francis Masai aliyeko Komuge mwaka wa kwanza. Baba Askofu, kila mwaka tumeshiriki zoezi la kuchangia chakula cha waseminari wadogo Makoko na pia kuendelea kushiriki malezi ya waseminari wakubwa kwa kuwategemeza kila wanapokuwa wanafika kwa utume hapa kwetu. Sehemu ya nne, maendeleo na uwajibikaji katika kujitegemea na kutegemeza jimbo. Mheshimiwa Baba Askofu, tunafahamu kwa kuwa uinjilishaji unahitaji majitoleo na sadaka kubwa za hali na mali. Hivyo sisi wanaparokia teule ya Etaro tumejiwekea mikakati ya kuimarisha vyanzo vya mapato na kudhibiti matumizi ya mapato hayo. Licha ya uwezo wetu wa chini kiuchumi, bado tuna desturi nzuri ya kujiwekea akiba. Tunazo akaunti mbili katika benki ya CRDB Maendeleo Etaro na NBC Etaro Catholic Church tunazohifadhi fedha za zaka, sadaka, michango mbalimbali kutoka kwa wadau wetu. Baba Askofu, kiwango chetu cha makusanyo ya sadaka kwa kila Dominika kimekuwa ni kati ya shilingi 120,000 hadi 150,000 na zaka kiasi cha shilingi 400,000 hadi 450,000 kwa mwezi, na hivyo kufanya wastani wa mapato kwa mwezi jumla yake kuwa 950,000, ambacho bado ni kiwango cha chini kuendesha parokia kwa kutegemea vyanzo hivi viwili tu, kwani matumizi na mahitaji ni makubwa, hasa pale ambapo parokia itampata mhudumu mkazi wa kudumu na kuwalipa wasaidizi, wafanyakazi wa parokia, posho za wahudumu, kusomesha makatekista, kulipia akara mbalimbali, vifaa vya kiliturujia na michango mingineyo ya kupeleka jimboni teki na hata Vatican. Kutokana na hili, tunajipanga kuanzisha miradi na vitega uchumi vingine ili kuinua hali ya kiuchumi. Pamoja na changamoto zote hizo, hali ngumu ya maisha, bado wanaparokia wamejitahidi kuwa wakarimu kwa kuwajibika ipasavyo pale wanapoombwa kushiriki michango na wajibu mbalimbali za kijimbo. Kwa hali na mali wanajitoa sana, na ndio maana wametuwezesha kuwasilisha michango tunayopangiwa kijimbo na kitaifa kwa wakati, ingawa si kwa ukamilifu wake. Baba Askofu, ukomavu na uwajibikaji wa wana wa Etaro umeonekana dhahiri kwa ushiriki wao kwa kukamilisha nyumba na baadhi ya vifaa vyake vya ndani, kuweka uzio wa nyumba hiyo, na tunaendelea kukamilisha ambavyo bado taratibu katika nyumba na pia katika kanisa. Sehemu ya tano ni mipango na mikakati ya baadaye. Mhashamu Baba Askofu, tunashukuru sana kwa kutupa hadhi ya parokia teule na kutuagiza kufanya maandalizi ya kuwa parokia kamili. Sisi wanaparokia teule ya Etaro tulipokea kwa furaha na uwajibikaji mkubwa, na hata sasa tunaendelea. Pamoja na juhudi tulizokwisha onesha mpaka sasa, tunakusudia kuendelea kuimarisha na kufanya kazi maeneo ambayo bado yanatudai kuyakamilisha ili tupate haki ya kuwa parokia kamili. Hivyo Baba, tunalenga kukamilisha kuweka sakafu ya vigae kanisani, kuimarisha miundombinu mingine ya kanisani kama madirisha, vipaza sauti, kupaka rangi, mabenchi na kuziba panapovuja, kukamilisha kupiga ripu katika nyumba ya mapadri na kuweka mageti, kuanza ujenzi wa ofisi ya parokia, kuandaa master plani ya eneo la parokia na kupanda miti zaidi, kutunza mazingira na kuanzisha kigango eneo la Kuwera. Hitimisho. Mhashamu Baba Askofu, pamoja na changamoto zote hizo tulizonazo, lakini hatuachi kutaja wema wa Bwana na ukuu wake kwa mema mengi ambayo pia tumeyataja mbele yako. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, hususani kwa upendo wako wa kibaba ambao kwa hakika unatutia moyo na bidii kubwa ya kuona kuwa tunalo deni la kipekee la kuunga mkono nia na juhudi zako za kutamani Etaro iwe parokia kamili. Tunaahidi kushirikiana nawe kuyafanyia kazi kwa haraka yale yote utakayobainisha kama upungufu yanayokinzana na azima yako hiyo njema. Hatimaye tunashukuru sana kwa majitoleo yako. Tunakuomba usisite kutuunga mkono kwa mawazo na hata kwa chochote kwa mang'amuzi yako. Tunazidi kukuombea afya njema na utumishi mwema kwa Bwana na kundi la watu wake yeye aliyekuteua kulichunga kwa niaba yake. Karibu tena Etaro.
Imeandaliwa na halmashauri ya walei parokia teule ya Etaro na imepitishwa na padri wetu Benedikto Mkama. Asante, tumsifu Yesu Kristo.